Unakuwa bora katika ngozi nyeusi.
Mm.
Huu sasa ndio uzuri na mimi nikupe tu, nimpe mtu homework.
Mm. Mm.
Chukua suti mvalishe Mwafrika, alafu chukua suti hiyo hiyo nenda kamvalishe mzungu, Mchina au Mwarabu.
Mm. Mm.
Utaona mtu ambaye inamkaa vizuri ni Mwafrika. Kwa sababu nini?
Mhm.
Kwa sababu uzuri unakuwa bora katika ngozi nyeusi, na ndio maana unakuta hata wale wana mitindo walioko kule Marekani, Ulaya, wana mitindo wengi ni Waafrika ndio wamechukuliwa.
Ah. Mm. Mm.
Na hata ukiona watu watangaza nguo, hata kwenye mitandao ya kijamii ukiingia, ukiona watu watangaza fashion mbalimbali, utazikuta hizo nguo waliovaa ni watu weusi.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu uzuri unakuwa bora katika ngozi nyeusi.
Kwenye ngozi sawa.
Hivyo umevaa hilo koti hapo, hilo hilo koti mpe mtu mwingine wa jamii nyingine avae, hatapendeza kama ulivyopendeza kabisa.
Eh. Ah.
Yani kwa sababu yani kuna the way Mungu ametuumba watu weusi, yani hata nguo ukiiweka hivi yani imekukaa vizuri.
Mm. Inakukaa vizuri sawa.
Ndio maana wakuta sasa mfano kama kutokea Ethiopia au kutokea yes, hilo huo ukanda wa Ethiopia huo, kuna wale dada zetu wale ni weusi kama kinyago cha mpapule Ethiopia.
Mhm. Ethiopia. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa wale ndo wanachukuliwaga sasa kwa ajili ya fashion huko Marekani, kwa sababu hata wazungu wenyewe wanakiri kuwa ili nguo iuzike na iweze kuuzwa vizuri, manake lazima avae mtu mweusi.
Mm. Mm.
Ndio hivyo. Kwao ilihitajika mawazo ya kikoloni kuingizwa vichwani mwa Waafrika ili kubadilisha akili ya watu weusi kutoka kujikubali na kujipenda.
Sawa. Mhm. Mhm.
Ndio maana yalihitajika sana mawazo haya ya kikoloni, na hawa wakoloni walikaa na walipokaa wakabuni mipango muda mrefu zaidi, tutamfanya nini mtu mweusi?
Sawa.
Kwa sababu wanamjua mtu mweusi, kama hapa nimekuwa nikikuambia, wanajua kuwa Africa is a sleeping giant.
Mm. Ehe. Sawa. Mm.
Yaani usingizi wa kifo, sio tu wamelala, lakini ni usingizi wa kifo.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Kuna ule mstari kwenye Biblia unasema, nayajua matendo yako ya kuwa u hai lakini umekufa.
Mm. Umekufa.
Ndio sasa wanajua hivyo, maana
Yaani najua u hai.
lakini umekufa. Yes, ndio maana nakwambia Afrika amelala usingizi wa kifo.
Sawa.
Ndio maana hawa watu wanajua. Kwa ndio maana nakwambia ilihitajika mawazo ya kikoloni kuingizwa vichwani mwa Waafrika ili kubadilisha akili ya watu weusi.
Mm. Mm.
Kinachotutofautisha sisi na watu wengine wa jamii zingine ni akili hapa kichwani.
Ya akili tu.
Kinachotufanya sisi tuone kama tumelaanika, sisi tumelaaniwa, ni akili hapa kichwani.
Mm.
Na akili hii ililetwa na nini? Ililetwa na elimu. Akili hii ililetwa na dini. Nitakuja kuviongea hapa baadaye.
Mm. Mm.
Na ukumbuke siku zote kuwa yani kuna akili alafu kuna elimu.
Mm. Mm. Kweli kweli kweli.
Na katika jamii bora yupi kati ya mtu mwenye akili na elimu?
Mm. Mm.
Ni bora mtu mwenye akili kuliko mwenye elimu.
Kivipi mwalimu?
Kwa sababu huyu mwenye akili ana uwezo wa kutatua matatizo kupitia akili yake.
Sawa. Mhm.
Lakini kuna wasomi wengi ambao wana elimu lakini akili kichwani hawana. Ndio maana umewahi kuona yani kuna mtu anaongea vitu mpaka unajiuliza, jamani, huyu si msomi wa chuo kikuu huyu, yani imekuwaje kuwaje?
Mhm. Mm.
Lakini unaona akija mtu akaanza kukuambia kuhusiana na mambo tu yaliyoko, yaani unashangaa, kweli huyu ana akili.
Mhm. Mm.
Sasa Deogratias Festo, wa Afrika tumezaliwa tuna vipawa maalum, tuna vipaji maalum kutoka kwa Mungu.
Mm. Mm.
Na ndio maana sasa, kwa sababu walijua wa Afrika, kumbuka Afrika, historia ya Afrika inaanzia kwenye karne ya 15 wakati wa utumwa.
Sawa. Sawa.
Na kumbuka siku zote kuwa wakoloni hawakuja kuchukua watumwa Afrika. No, walikuja kuchukua expert Africa.
Mm. Aha.
Yes, watu wajuzi na watu wataalam. Ndio maana leo hii Ulaya imejengwa na watu weusi.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia Marekani ile imejengwa na watu weusi, kwa sababu hawakuchukuliwa watumwa huku.
Mm.
Kwa hiyo walijua kabisa kuwa hawa watu weusi wana nini?
Mm. Wana akili.
Wana akili kichwani.
Mm.
Je, tutafanyaje sasa zile akili ili tuzipige? Ndio maana wakaleta mfumo wa elimu ambayo Elimu, ukumbuke sisi ndio tumeustaarabisha ulimwengu, sisi watu weusi.
Mm. Sawa.
Na mtu mwingine ukiongea hivyo anasema historia haina maana, sisi tunatakiwa tukutane huku huko wazungu wanakowaza na sisi ndio tukutanie huko.
Sawa sawa. Mm.
Lakini ukumbuke kuwa bila kuijua historia hauwezi ukakutana nao kule, kwa sababu wao waliamua kuchimbua kwenye historia.
Mm.
Nikwambia kipindi kilichopita kuhusiana na namna ambavyo wakoloni walivyokuja Afrika mpaka wanachukua kinyesi cha mtu mweusi kwenda nacho Ulaya.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Unakitaka nini?
Wanaenda kukifanyia utafiti wamjue huyu mtu mweusi ni mtu wa namna gani, hizi nguvu alizonazo ni nguvu za namna gani.
Mm. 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 Mm.
Nilikuambia tena siku nyingine kuhusiana na kilichosababisha pia biashara ya utumwa ikaendelea, ni kwa sababu wazungu walipoingia Marekani wakakuta wale Red Indians, na wale Red Indians wakaanza kuwalimisha mashamba.
Mm. Mm.
Wale Red Indians akifanya kazi masaa 4 juani, unakuta amekata moto.
Mm.
Kwa wengi wakawa wanatoroka kwa sababu pia kule ni kwao, wanapajua vizuri, wanajua chocho zote mapolini mle.
Mm. Mm.
Kwa wale Red Indians wakawa wanatoroka, ikabidi sasa wakoloni waje kuchukua watu weusi kutokea hii Afrika Magharibi. Unaambiwa kazi anayofanya mtu mweusi mmoja aliyokuwa anafanya mtu mweusi mmoja ilikuwa ni kazi inayoweza kufanywa na Wahindi wekundu 15 mpaka 20.
Mm. Mm. Ah, mtu mmoja mweusi.
Mtu huyu mweusi mmoja, yaani akianza asubuhi ni mpaka jioni anakata heka na heka.
Mm. Mm.
Ndio maana bwana mmoja alisema kama si kunyongwa watu weusi walikuwa hakuna uwezekano wa kufa kabisa.
Mm. Mm.
Ndio maana wakaanza kuwafanyia utafiti, hawa watu ni watu wa namna gani?
Mm.
Hawa ni miungu au ni binadamu wa kawaida? Kwa sababu mtu ana, yaani wakiambiwa inama wanainama, lima wanalima, inuka inuka, wakija kuinuka ni jioni, wameshakata heka za kutosha huko.
Mm. Na mwalimu, nachozungumza ni kweli kabisa.
Yes.
Hata sasa ukijaribu kutazama kwa maeneo mengi kwa nchi ya Tanzania, unajua kuna mahali pengine huwa wanatumia kile kilimo cha mkono.
Mm-hmm. Mkono, yes.
Yes, unakuta Mwafrika anaweza kalima I say heka na heka kweli, yani anaweza kapiga mpaka heka 10,
Mm-hmm. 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 Yes. Mm-hmm. Kabisa.
wako kama watano tu wanaifuta.
Mm. Ehe.
Sasa unajiuliza, lakini kwa akili ya kawaida tu, kwa sisi ambao tumekulia kulia mjini mjini hivyo, hapa ni parefu.
Eh. Ehe, ndio.
Ndio kitu ambacho nakizungumza hapo mwalimu.
Yes. Na mtu anaenda asubuhi shambani, anarudi jioni, na ni daily.
Anarudi jioni.
Alafu sio mwanamke, sio mwanaume, kwa sababu kwa vijijini ambako sisi tumekaa.
Ndio, ndio. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Alafu mwanamke ni mjamzito na anaenda kulima shamba. Alafu inafika mahali mpaka kuna wengine anajifungulia pale pale shambani.
Wanataka wameji wajawazito wa mjini.
Ah, wewe hayo sasa ni wewe ndio umeongea, sio mimi.
Nimechomekea kidogo tu. Endelea mwalimu, nimechomekea tu kidogo. Endelea mwalimu.
Sasa anaingia ndani, anakaa uzazi wiki 2 au mwezi mmoja tu, amerudi shambani, kitoto anakinyonyesha, anakiweka pale, yuko huko na kazi inaendelea.
Sawa sawa. Sawa. Kazi inaendelea.
Umeona, hii ndio nguvu ya nini? Ndio nguvu ya Mwafrika, ndio ambayo tunaiona.
Mwafrika. Sawa sawa.
Kwa ndio maana sasa unaona tulipoletewa utamaduni mwingine huu ambao hatujui, ndio hapo sasa umeuliza hilo swali, unawaambiaje wa mjini?
Sawa. Mm.
Wa mjini wameiga utamaduni wa watu.
Mm. Ah, sawa.
Ndio maana unakuta mjini ndio pressure ziko mjini, utakuta visukari viko mjini, utakuta magonjwa mbalimbali yako mjini.
Mm. Ni kweli kabisa.
Leo hii mjini mtu anaona ni mstaarabu, yani anaenda supermarket ananunua zile processed foods, ndio akaweke sasa kwenye friji kule, ndio ajione yeye mstaarabu.
Safi yani.
Alafu nenda kaangalie kule kijijini, wakuta mtu ana miaka na miaka, lakini ndivyo hivyo, kwa sababu anakula nini? Organic. Kwa hiyo hivyo ni vitu sasa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hicho sasa nilichokuwa nakiongea, mtu mmoja alisema historia ya nini tukutane nao huku mbele.
Sawa.
Nikwambie, kwa sisi wa Afrika tukiamua kukutana nao mbele na wakiona kabisa, kwa sababu wanamjua kabisa huyu mtu.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunamwangalia Richard Smith alivyokuwa anaongea kuwa simba akimhurumia swala, yeye simba ndio atakufa na njaa.
Mm.
Kwa sababu ndio maana hiyo.
Mm.
Sasa tulikuwa tunamwangalia Richard Smith alichokiongea.
Mm.
Sasa tuko tayari kufanya chochote ili mradi huyu au nini, yani kwa maslahi yetu hata hao Afrika. Ndio maana akasema nini, wa Japan walishtukia michezo yetu na wanani wa China, umeona Wakorea walishtukia hii michezo, sema wakaanza sasa kujiendeleza kwenye nini?
Mm. Mhm. Korea. Mm.
Kwenye masuala ya teknolojia. Sasa kumbuka hii teknolojia sio elimu waliopelekewa.
Mm-mm.
Hapana, ni ya kwao, waliamua wao waanze wenyewe na akili zao, sio elimu ya kuletewa.
Ni ya kwao. Sawa. Kumbe na sisi tulikuwa nayo mwalimu.
Yani sisi ndio tumeustarabisha ulimwengu.
Aha, sawa.
Yani watu waelewe, sisi hatukuanza kama watumwa.
Mhm.
Ndio maana nauliza wasomi, jamani, hivi nyuma ya karne ya 15 mtu mweusi alikuwa anafanya nini?
Sawa sawa. Mm. Mm.
Lazima ujiulize hilo swali. Yaani inaonekana kama tumetokea tu hivi juzi juzi tu hapa, umeona? Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa mfano nikupe mfano mmoja wa mwamba huyu ambaye napenda kumwongelea sana, Colonel Muammar Gaddafi.
Mhm. Mm.
Alitaka kuwazunguka ili akutane nao mbele.
Mm.
Nilikuambia hapa kuhusiana na hizi fedha za noti zitakuja kuondolewa kwenye mzunguko, alafu zitarudi tena tutarudi kufanya biashara ya dhahabu na silver.
Kwenye mzunguko. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Gaddafi sasa kawa amekusanya hiyo nini yote, anataka atengeneze gold dinar. Maanake alikuwa anautangaza huo wakati kabla hata wao wenyewe wenye kuiendesha dunia hawajafikia huko.
Mm.
Unafikiri ni nini kilichofuata?
Hilo wazo hawakuwa nalo mwalimu.
Nakuambia hivi, huku mbele tunakoenda, kwa nini wao wananunua dhahabu sana?
Hapo sasa
Hayo mataifa ya nje, kwa nini wananunua dhahabu sana?
wanataka nini?
Wanataka ni nini? Kwa sababu wanajua siri iliyoko. Unajua Ufaransa ni taifa la nne kwa kuwa na shehena ya dhahabu.
Mm.
Wana zaidi ya tani 2000 za dhahabu, lakini Ufaransa haina mgodi hata huu mmoja wa dhahabu, lakini wana tani hizo.
Mm. Wa dhahabu.
Okay. Ufaransa hii bado ilikuwa iko Mali hapa ambapo sasa Assimi Goita alipopindua ndio Wafaransa kawaondoa.
Mm.
Lakini pale Mali wana migodi 860, migodi mikubwa ya dhahabu. Ukumbuke Mali na historia ya dhahabu, dhahabu imejaa pale, hata Burkina Faso hiyo yote. Kwa sababu hata unakumbuka historia ya Mansa Musa. Mansa Musa ametokea Mali, Mali ambapo huku sasa ndio lakini Ufaransa imekuwepo pale miaka na miaka, kwa sababu wale wanajua mchezo.
Mm. Tokea mali hapo. Tajiri wa dhahabu. Mm. Mm. Mm.
Huku mbele mchezo utakuja utabadilika, na huu mchezo ukibadilika, mwenye dhahabu ndio ataendelea kuwa tajiri, kwa sababu kumbuka, mtawala siku zote anatamani na anataka sana kuendelea kutawala, na mifumo yote wameishika hivi mkononi.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa wao wanakuamulisha tu, hapa fanya hivi, hapa usifanye hivi, hapa na leo hii ikija ikitokea dunia ikatangaza, au wale ile Babylonian system ikatangaza kuwa kuanzia leo makaratasi hayatumiki tena kama fedha, tutatumia dhahabu na nini, wote mtaingia.
Mm. Mm.
Yaani mimi nikwambie ukweli, wote mtaingia. Wewe unakumbuka tumepita juzi hapa kwenye nini, kwenye corona, si umeona?
Korona.
Yaani walitangaza lockdown, dunia yote iliingia lockdown, kasoro mataifa machache tu ambayo walikuwa ni wabishi.
Mm. Machache sana. Mm.
Lakini wote waliingia kwa sababu haya.
Mm.
Ilipokuja tena swala la dawa, inatakiwa wote mpokee hii dawa, dunia yote, kwa sababu wale ndio wanaoendesha nini, wanaoendesha ulimwengu.
Dunia.
Kwa hii mifumo ya kiuchumi wanaijua, na kama wanaijua mifumo ya kiuchumi wanajua kabisa huku mbeleni tutakuja tubadili, tuondoe mzunguko nini wa makaratasi.
Mm.
Kwa ndio maana sasa unaona mataifa ambayo yanakusanya dhahabu, wao hawa wana akili zaidi.
Mm.
Ndio maana Gaddafi sasa kutaka kuzunguka huo mfumo, kwa sababu ile ilikuwa inaitwa gold dinar, fedha ambayo ingetengenezwa kwa dhahabu.
Dina. Sawa mwalimu. Mm.
Moja ni kuipa thamani kuliko fedha zingine hizi ambazo zina nguvu duniani, lakini pili vile vile ni kulinda rasilimali za Afrika.
Mhm. Mm.
Kumbuka 50% ya dhahabu iliyoko ulimwenguni, 50% ni kutoka Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana yake tungefanya nini?
Mm. Mm.
Tungeweza kuilinda.
Sawa.
Kwa ndio maana sasa, lakini Gaddafi huyu ambaye sasa naye alikuwa anafuatilia historia.
Mm.
Gaddafi alikuwa ni mwanafunzi mzuri sana wa Gamal Abdel Nasser ambaye alikuwa ni rais wa Misri kipindi hicho kabla hajafa.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm.
Akaingia Anwar Sadat naye akafa, alipigwa risasi, akaja akaingia Hosni Mubarak, ambaye Hosni Mubarak miaka 24 wakati wa wingu jeusi au inaitwa Arab Spring, ambayo ndio iliwakuta wakina nini Bashar al-Assad ambaye juzi ndio ameondolewa, wakina Colonel Muammar Gaddafi, Ben Ali wa Tunisia na mataifa yale ya Kiarabu, na yeye lilimpitia hilo wimbi huyu nini Hosni Mubarak.
Mm. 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 Hosni Mubarak.
Akaja akaingia bwana mmoja anaitwa Mohamed Morsi wa Muslim Brotherhood, naye akawa na misimamo mikali dhidi ya Magharibi pamoja na taifa la Israeli, wakamuundia wakamwambia huyu anafadhili makundi ya kigaidi, akafia Nini huko.
Mm.
Kwa hiyo yes, kwa ndo maana iko hivyo.
Yaani wanakufanyia zengwe tu. Mhm.
Sasa ndio hivyo hivyo. Sasa kumbuka, wakoloni walitumia dini na mafundisho ya urembo wao.
Mm. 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 Mm.
Naomba nirudie tena.
Sawa.
Wakoloni hawa walitumia dini na mafundisho ya urembo wao kuwafundisha Waafrika kujichukia na kudhani kuwa ngozi nyeupe ni kiwango cha uzuri na ubora.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana sasa leo hii unaona mfano mataifa kama ukienda kwa wenzetu pale Kongo, kwa sababu Kongo nimekuwa nimekuambia hapa kuhusiana na Wajerumani, makoloni ya Ujerumani walioyatawala walikuwa wanatumia mode of nini tunaita ile colonialism, yaani ule mfumo wa ukoloni walioutumia Wajerumani ulikuwa unaitwa direct rule, ulikuwa ni mfumo wa mateso Wajerumani.
Mhm. Mm. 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 Wajerumani hao. Sawa.
Alafu wakaja Waingereza, kwa sababu kumbuke Mwingereza alikuja alinyang'anya makoloni ya Ujerumani baada ya vita ya kwanza ya dunia na kufanya evaluation, wakaja kugundua aliyesababisha vile vita vya kwanza vya dunia alikuwa ni Ujerumani.
Mm. Nakumbuka. Ujerumani.
Kwa kama adhabu mojawapo ni kumnyang'anya makoloni lakini pia vile vile anatakiwa alipe.
Makoloni yote. Mm.
Alafu
1919 mwalimu.
yes, 19 hiyo ni Versailles Peace Treaty.
Sawa. Mm. Yeah, ndio.
Yani huu mkutano ulifanyikia Ufaransa pale.
Mm. Kufanya tathmini ya vita ya kwanza ya dunia.
Tathmini ya vita, yes, maana inajulikana kama Versailles Peace Treaty.
Sawa. Mm-mm.
Kwa hiyo sasa na adhabu nyingine ilikuwa ni kumpunguzia nguvu kijeshi, na wakaigawa Ujerumani vipande vinne na nguvu wakaipunguza kabisa.
Mm. Mm-hmm. Sawa.
Ndio hii sasa likaja likamuibua bwana mtaalamu anaitwa Adolf Alois Hitler ambaye sasa ndo alikuja na mwenzake yule msemaji wake ambaye alikuwa ni chawa wake anaitwa Adolf Eichmann.
Mm. Mm-hmm.
Yes, kwa hiyo sasa manake baada ya kufanya evaluation hiyo, baada ya kunyang'anywa alipopewa Mwingereza pamoja na makoloni pia aliyokuwa nayo, Mwingereza yeye alitumia mfumo wa ukoloni unaitwa indirect rule.
Mm. Mm. Mhm.
Indirect rule ndo wakaanzisha sasa wale masaa kuna mtu mmoja anaitwa Sir Lugard akiwa huko Nigeria huko, yani wale ndo wakaanzisha, lakini hii mifumo yote ikawa inawataka wa Afrika waweze kujitoa kwenye hiyo mifumo.
Mm. Mm.
Sasa Wafaransa wao hawakutumia hiyo, hawakutumia direct rule lakini wala hata hawakutumia hiyo indirect rule.
Mm. Mhm.
Wao Wafaransa ya kwao inaitwa assimilation policy.
Ndio nakumbuka mwalimu. Mm. Mm.
Sera ya mfanano.
Mm.
Yani ili how to become a Frenchman, yani unawezaje kuwa we ni Mfaransa?
Eh, eh.
Kwanza wakaondoa visa Ufaransa kwa mtu mweusi kwa yale makoloni yao.
Mhm. Eh.
Alafu kitu kingine unatakiwa uwe angalau mweupe ufananie na wao.
Ah, ah.
Ndio angalau, alafu uvae mavazi ya Kifaransa kama wao, uongee lugha ya Kifaransa kama wao, lakini pia lazima uwe ni Mkristo.
Kama wao. Sawa. Mhm. Aha.
Yani assimilation policy.
Assimilation policy hiyo ambayo waliitumia Wafaransa.
Yes, Wafaransa kwa sababu lazima ufanane nao, lazima uwe kama wao, lazima uwe Mkristo kwa sababu Ufaransa ni taifa la nini?
Sawa sawa. Ehe. Mhm. La Kikristo.
La Kikristo.
Mm.
Lakini kitu kingine, ukiwa Mkristo ni lazima uoe mke mmoja.
Mhm.
Maana mambo yako haya ya kuoa wake wawili si wake watatu, nasema hizi ni tamaduni zetu. Ni mke ni nini? Mke ni mmoja.
Mmoja tu. Mm.
Assimilation policy ambayo sasa ikawafanya, ndio maana kutaka ndugu zetu wa Kongomani, ukimuona hivi alafu kachukua picha yake ya zamani, unakuja kugundua ni watu wawili tofauti.
Mm. Mm.
Yaani mpaka unajiuliza, jamani, miili mipya tumeanza kupewa hapa hapa duniani au ni nini?
Mm.
Kwa sababu ndio maana nimekuambia walitumia dini na mafundisho ya urembo wao kuwafundisha Waafrika kujichukia na kudhani kuwa ngozi nyeupe ni kiwango cha uzuri na ubora.
Mm.
Ndio maana sasa leo ikumkuta Mwafrika yuko kama mzungu, wewe usijali kwa sababu ya nini?
Mm. Akili.
Ya akili.
Mhm.
Ndio maana nikakwambia sisi akili tumevurugwa. Na naomba hapa niongee kidogo jambo moja ambalo litakuwa ni gumu kidogo kulimeza, lakini naomba tulimeze tu hivyo hivyo, kwa sababu hapa tusipojichukia hapa tulipo hatutapiga hatua.
Mm. Mm. Mhm. Sawa. Mm. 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 Lazima tuongee ukweli mwalimu.
Yes, mtu anayeenda kujenga nyumba ni kwa sababu amechukia kero za kulipa kodi, kero za baba na mama mwenye nyumba.
Mm. Mm.
Ndio maana anasema sasa nimeamua kwa chochote nilicho nacho lazima nitajenga nyumba yangu, hata kama haijaisha nitaingia.
Eh. Mm. Mm. Kabisa.
Maana yake kuna chuki iliyoingia ndani yake dhidi ya hali anayoipitia.
Mm. Mm.
Na sisi wa Afrika tusipochukia hali tunayoipitia, maana yake hatutatoka hapa, tutakuwa tupo kwenye comfort zone ambayo mataifa mengine hawako kwenye hiyo comfort zone.
Mm. Hatutoboi mwalimu. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naomba hapa nikazie jambo moja hapa.
Sawa.
Walipowafundisha Waafrika kuwa mwokozi wao Yesu ni mweupe ambaye ana baba mbinguni, moja kwa moja akilini wa Afrika wakajua kuwa hata baba yake Mungu pia ni mweupe, na Waafrika wakaanza kumchora shetani katika picha zenye rangi nyeusi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo
Waafrika hao. Ehe.
moja kwa moja Waafrika wakaanza kujiona wao ni wabaya, watu wanaofanana na shetani, hivyo psychologically wakaanza kujichukia.
Mhm. Mm. Mhm.
Maana ndio maana yake. Umewahi kusikia kauli za mtu asema Waafrika tuna roho mbaya sana?
Eh, nishakusikia sana mwalimu.
Hujawahi kusikia mtu akiongea hivyo? Umewahi kusikia?
Mm.
Sasa kama unakiri hivyo, hiyo roho njema itatoka wapi?
Mhm. Mhm.
Lakini ukisema Waafrika wana roho mbaya, mimi nitashangaa. Waafrika, mimi sijawahi kuona viongozi wa Afrika wamekaa kwenye vikao wakipanga waende wakavamie taifa moja huko Uarabuni au huko Ulaya huko. Sijawahi kuona.
Ndio tujue ubaya wao.
Ndio tujue ubaya wao.
Ambao unauzungumzia.
Lakini je, sisi tumekuwa tukivamiwa mara ngapi? Yaani hao watu wasifia wana roho nzuri mpaka hivi tulivyo, kwa sababu kumbuka ni wao, kumbuke na historia inajieleza vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Kwa haiwezekani kwa Mwafrika akaipenda rangi yake nyeusi, akapenda Uafrika wake, akapenda mila na desturi, na kwa wakati huo huo akawa Mkristo au akawa Mwislamu.
Mm. Mm. Mm.
Na mtu atasema kwa nataka tusiwe Wakristo au tusiwe Waislamu.
Mm.
Nisikilize nakotaka kwenda, ndio utanielewa.
Mhm.
Mimi sijasema hivyo.
Mhm.
Lakini nasema hivi, haiwezekani kwa Mwafrika akapenda rangi yake nyeusi na akapenda na Uafrika wake, akapenda mila na desturi zake, na kwa wakati huo huo akawa Mkristo aliyeshiba Ukristo au Muislamu aliyeshiba Uislamu.
Mm. Sawa.
Hilo ni jambo haliwezekani.
Mm.
Na ndio maana leo hii mwambie Mkristo, wewe mwenyewe unajuaga Bwana Deogratias Festo, mwambie Mkristo kuwa Yesu alikuwa ni mtu mweusi, mtu atakukatalia kwa sababu hapa akilini kwake pamekuwa programmed.
Mm. Mm. Najua mwalimu. Mm. Sasa takuwa unaanza kukufuru.
Ndio maana yake.
Mm.
Na hapa na naweza hapa nikakuambia vitu hapa, lakini
Na mkufuru Mungu. Mm. Utapata dhambi. Ehe.
leo naweza nikakuambia vitu hapa, lakini we mwenyewe ukasema sasa, hapana, hii sasa umezidi. Ila ngoja tuiache kwanza.
Eh, sawa sawa.
Ngoja tuiache kwanza kwa sababu ni mambo mengi ambayo ukiingia kwenye Uafrika ndivyo.
Ehe.
Kwa sababu kumbuka, dini kama dini ambayo nimekuwa nikiongelea hapa, dini ulikuwa ni mpango wa mwanadamu kwa ajili ya maslahi yake yeye mwanadamu.
Mm. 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 Mhm.
Ndio maana Mungu na dini ni vitu viwili tofauti.
Ah, dini.
Yes, dini kama dini, ndio maana hiyo.
Mm.
Kwa hiyo tusiende mbali sana.
Mm.
Kumbuka, unapokuwa Muislamu au Mkristo, moja kwa moja psychologically unaanza kuwapenda wazungu na Waarabu kuliko unavyowapenda Waafrika wenzio.
Mm. Ukishakuwa
Ukishakuwa Mkristo au Muislamu psychologically, yani ndio
unaweza yani tuseme hapo ndio mwanzo ya kuwapenda jamii ile
unaanza kuwapenda wazungu au Waarabu kuliko Waafrika wenzako.
Waarabu kuliko ehe.
Usifikiri ni bahati mbaya Waafrika Waislamu kuwa upande wa Wapalestina na Waafrika Wakristo kuwa upande wa Israeli.
Mhm.
Usifikirie ni bahati mbaya. Ndio maana nimesema hapa mtu usiniwahi kuwa mbele, kwa sababu unaweza ukapata ajali huko mbele.
Mhm.
Usifikirie ni bahati mbaya. Ndio maana leo hii linaweza tuseme taifa la Israeli likafanya vitendo vya kinyama, likafanya vitendo vya kigaidi, na bado Mkristo akasifu akasema haleluya, ili taifa la Mungu.
Mhm. Mm. Mm.
Na linaweza pia vile vile Wapalestina wakafanya vitendo vya kinyama, vitendo vya kigaidi, bado Muislamu akasema Mungu yuko pamoja nao. Lakini hivyo hivyo vitendo vikafanyika Afrika, husikii Mkristo wala Muislamu akiviongelea hivyo vitendo.
Mm.
Ndio maana nimekuambia hapa leo hii tuna nini hapa Kongo, hapa kuna vita vinaendelea hapa Kongo vya wenyewe kwa wenyewe, umeona?
Mm. Mm. Vita wenyewe kwa wenyewe, sawa,
Alafu hivi vya kwetu huku tukipigana huko wana vita ni vita vya wenyewe kwa wenyewe, civil war, lakini kule inakuwa ni migogoro ya dunia.
ama vita vya kikabila. Mm. Mm.
Kwa hapo uweze kujua.
Mm.
Lakini ukumbuke, okay, niongee kidogo hapa.
Mm.
Ni wangapi wetu huwa tunaliombea taifa teule la Israeli?
Ni wengi sana.
Ni wengi sana, si ndio?
Mm. Mm.
Haya, sisi tunaoombea taifa teule la Israeli, ni lini umewahi kusikia tukaombea Kongo? Yaani tukatenga siku na muda kuiombea Kongo?
Mm.
Kwa ndo maana unielewe ninaposema kuwa Mwafrika haiwezekani akawa Mwafrika anayeipenda rangi yake nyeusi, akapenda Uafrika wake, akapenda tamaduni zake na desturi zake, wakati huo wakawa Mkristo au Muislamu.
Mhm. Mm. Mm.
Automatic tutaona ameanza kuwapenda zaidi wale wazungu, kwa sababu unapoongelea Christianity unawamaanisha wazungu, unapoongelea Islam unamaanisha Waarabu.
Wazungu, Waarabu, Waliotuletea dini.
Si ndio maana umeona? Yes, kwa ndo maana unaona Wakristo wana interest sana na Israeli na Waislamu wana interest sana na Wapalestina.
Sawa.
Kwa imekuwa sasa kule wao wanapigana, wanapigania ardhi, huku tumegeuza inakuwa ni vita ya kidini. Nafikiri hilo jambo watu walielewa. Huku tunageuza inakuwa ni nini ya kidini. Kwa hiyo ndio maana yake.
Mm.
Okay, angalia kwa mfano, mimi nikupe mfano tu mdogo.
Mm. Mm.
Kile kitendo ambacho Hamas walikuwa wamekifanya Ashkeloni ile tarehe 7 mwezi wa 10 2023 kwenda kuvamia kule, na kile kilikuwa ni kitendo cha kigaidi.
Mm. Mm. Mm.
Yani sio cha kukientertain.
Mm.
Ingawa wao wakielezea wanasema kwa sababu ya mateso ya nini ya muda mrefu, lakini wangetumia njia nyingine.
Mm.
Lakini unaona upande huu wa Uislamu walivyokaa kule. Haya, tunakuja kwa Israeli. Israeli akasema mimi nina haki kwa mujibu wa sheria za Umoja wa Mataifa, nina haki ya kuwafuata huko Hamas waliko na mimi ni wa...
Mm. Mm.
Lakini alichoenda kukifanya Myahudi ni tofauti na alichokuwa amekiahidi.
Sawa.
Alichoenda kukifanya ni watoto na wamama wasiokuwa na hatia wameenda kuuawa. Hicho ni kitendo cha kigaidi. Lakini angalia Wakristo tulivyo upande sasa wa nini?
Mm. Mm. Waisraeli.
Waisraeli wasema yes, piga hapo hapo, shikilia hapo hapo.
Mm. Mm. Mm.
Taifa la Mungu. Na by the way, Deogratias Festo, nikuulize kitu kimoja labda ambacho nao utaweza kunijibu. Tunaambiwaga kuwa wale Wayahudi wao wana free ticket ya kuingia mbinguni.
Mm. Mm.
Umewahi kusikia kitu cha namna hiyo?
Eh, eh, eh. Mm.
Hivi hii ni yes, wateule wa Mungu, taifa teule la Mungu.
Kwa sababu ni wateule. Sawa mwalimu. Mhm.
Lakini hii ni ya kwangu mimi, sio mtu amenituma, ni mimi nakuuliza tu wewe.
Mhm.
Hivi naomba nikuulize, hivi yule mwenye tiketi ya kuingia mbinguni na mimi ambaye inabidi nikomae matendo yangu mema ndio yaniingize mbinguni, hivi kati ya mimi na yule nani anatakiwa kumwombea mwenzake?
Mhm.
Sio yule ndo anatakiwa aniombee mimi, kwa sababu yes ana free ticket.
Ndio, kweli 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 kweli.
Ni kama kwenye harusi, we kama una tiketi ya kuingilia ukumbini, si ndo unatakiwa ukae mlangoni uniombee mimi nisiyekuwa na ile kadi ya kuingilia mle.
Ingie na ushiriki.
Ndio, yani ukifika hapa useme huyu namfahamu, huyu ni ndugu yangu, ingia ingia ingia.
Mhm. Sipo getini.
Si uko getini.
Eh, eh.
Sasa iweje mimi niliyeko nje ndo nikuombee wewe ambaye wewe una tiketi kule ndani? Si unaona hapo jambo ambalo
Maswali ya ufahamu hayo. Sawa mwalimu.
ndo maana nikasema tu hilo ni la kwangu wala hata sio la mtu.
Mhm. Mm.
Kuombea tunaombea kwa maana ya kuwa atakaye mbariki Israeli naye atafanya nini?
Mm. Mm.
Naye atabarikiwa. Ni maandiko yameandikwa hivyo, ndio maana huwa tunaiombea.
Tabarikiwa. Mm.
Lakini hii mimi niko kwenye dhana ya ule Uafrika.
Mm.
Ninaipenda rangi yangu, ninaipenda Afrika na ninawapenda sana Waafrika wenzangu kuliko mtu wa jamii yoyote, na nisichukuliwe kama mbaguzi.
Mm.
Hapana. Ni kwa sababu hata na wao pia wanapenda jamii yao kuliko watu weusi.
Mm.
Na ndio maana unaona hata watu weusi tukienda kwao, tuseme tukafanye kazi kwao, the way unavyotritiwa mtu mweusi mpaka wewe mwenyewe unaweza ukajihisi mimi ni mnyama, sio mtu.
Mhm. Mm. Mm.
Kwao ndio maana sasa hivi. Sasa nilitaka niende kidogo hapa kwenye swala la elimu, elimu tuliyoletewa, lakini naomba hii nitaiongelea wakati mwingine, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kuhusiana na akili, maana sisi wa Afrika tukizaliwa tu, yani mtoto akizaliwa anazaliwa ana akili, lakini the way anavyoendelea sasa kwenda kukutana na mitaala ya elimu, ile mitaala inaondoa uwezo wake ule wa ile akili aliyonayo.
Mhm. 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 Eh, eh. Eh, eh. Sawa. Mm. Ah.
Yes, kwa sababu mitaala tumeletewa, ndio maana hii inaitwa copy of education. Kwa lugha nyingine tunaita miseducation.
Mm, mm.
Kwa nini miseducation?
Mm.
Kumbuka, elimu yoyote ambayo haikupi maendeleo, hiyo sio elimu.
Mm. Sio elimu hiyo.
Yes.
Mm.
Elimu kwa hiyo walijua ili tuweze kuwatawala wa Afrika, wacha tuwapelekee sasa mitaala ya elimu.
Mm. Mm.
Ndio maana wakaiandika.
Mhm.
Ndio maana tunarudi kwenye historia kuhusiana na hapa Misri ambapo Wale Wagiriki walivamia Misri, na tunajua kabisa watu mahali walikuwa wakivamia inabidi huo mji waupige kiberiti, lakini wao badala ya kupiga kiberiti waliingia maktaba wakasomba vitabu vya hapo.
Mm. Mm.
Na ukumbuke wakati huo wanamtumia Plato wapi?
Mm.
Ugiriki. Na Plato alikuwa ni mwanafunzi hapo hapo Kemeti hapo.
Mm.
Plato amesoma miaka nadhani 25, kwa sababu elimu ya Misri ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni elimu ambayo lazima uweze kusoma kama miaka 45 ndio uwe mwanafunzi.
Mm. Mm.
45 mpaka 53 ndio unaitwa mwanafunzi sasa aliyehitimu vizuri. Kwa hawa wakasoma miaka 25 kama Plato.
Mm.
Baada ya kusoma miaka 25 yeye akatoka akaenda kuanzisha vitu vyake huko Ugiriki.
Sawa.
Sasa wao wanaweka kwenye nini? Kwenye kanuni. Na sisi tulikuwa tunaweka kwenye kanuni, ila waliiba.
Mhm.
Nilishangaa sana juzi hapa niliona mpaka haya mandege makubwa haya unayoyaona yako kwenye michongo ya Misri.
Eh. Ah.
Wazee wetu yani wali na madege makubwa haya
Haya madege makubwa haya. Eh, eh.
na picha yake nitakuonyesha hapa. Nadhani fundi mitambo huko aweza kaipata, kwa sababu sio kila picha utaipata kwenye mtandao, lakini naweza nikakuonyesha.
Mhm. Mwalimu unaniambiaje mwalimu?
Yes, na nafikiri
Koo ina maana kwamba tuna kila kitu.
kwa wewe hapo unaona, si ndio? Hapa hii picha yangu unaiona?
Eh, najaribu kuitazama hapo.
Unaona huu ni mchoro wa nini? Wa lidege, dege kubwa. Na hii ni mchongo, ni sio mchoro, mchongo ambao mchongo huu ambapo ndani huku maana sasa iko kwa mbali, lakini ingekuwa kwa karibu ungeiona kwa karibu zaidi.
Eh. Ni mchongo. Eh. Mhm. Mhm. Mm.
Sijui kama watu walioko wanatufuatilia wanaweza wakaiona. Ni mchongo wa ndege, na huku kwenye mabawa kumeandikwa maandishi ambayo maandishi, lakini huu mchongo hauko Afrika.
Sawa, sawa, sawa. Mhm. Ah.
Huu mchongo ulichukuliwa umeona, huko nchi za Ulaya kwa waliokuja kuvamia wakaenda wakaweka kule kwenye nini zao.
Ah. Mm. Mm.
Ndio maana unaambiwa Ulaya haina historia, Afrika ndio yenye historia.
Kwa ina maana.
Nenda kwenye majumba ya makumbusho Ulaya na huko kwingine Uingereza, chukua vile vitu vyote virudishwe katika kila nchi.
Mm. Mm. Mhm.
Yale majumba yanabaki yako empty, yanabaki ni vyumba tu. Kwa historia yote iliyojaa Ulaya ni historia kutoka Afrika.
Sawa.
Lakini Mwafrika ukimwambia na kukatalia, jamani, si mlisikia juzi juzi hapa wanarudisha vitu ambavyo walivichukua Afrika.
Mm. Mm.
Tulisikia haya mataifa ya Afrika Magharibi, Gambia pale, tulisikia Kongo.
Mm.
Umeona Kongo ikiwa ni pamoja na kurudisha nini jino lile la Patrice Emery Lumumba, ambapo na wenyewe walilirudisha.
Mm. Ile jina la Patrice Lumumba ndio.
Sasa hii ukumbuke, hii tunaongelea miaka nyuma 6,000 nyuma, wazee wetu walikuwa na mchongo wa ni dege kubwa, yani yale madege makubwa unayoyaona yale, mchongo wake uko hapa.
Mingi. Mm. Kwa kanuni uliichukua.
Ndio walichukua kila kitu. Ndio maana leo Afrika tunaonekana kama hatuna akili. Sio hatuna akili, hapana, tumenyang'anywa kanuni. Nimekukuulizaga hapa Deo, wewe hapa nikwambia nitengenezee hii simu, unaweza?
Ha, thubutu.
Hauwezi. Kwa nini huwezi? Huna akili? Sio kweli kuwa huna akili, ni kwa sababu haujui kanuni iliyotumika kutengeneza hii simu.
Mm.
Ukijua hii kanuni utatengeneza hii simu. Umeona?
Nafikiri tukijua kanuni hapo.
Yes, utatengeneza hii simu.
Ah.
Wewe angalia akili za wabongo zilivyo, ujue wabongo wako smart kichwani.
Mm.
Simu hii ikatengeneza Mchina, simu imeharibika, rudisha kiwandani kwa Mchina, atakwambia hii imekufa.
Mhm. Atachemka.
Lakini bongo umeona madege makubwa ndio nilikuwa naongelea michoro yake sasa, na mchoro hapa ni mchongo ambao uko huko kwenye nini
Mm. Mm. Mm.
hizo majumba ya makumbusho.
Majumba makumbusho kule Misri.
Yes, sio Misri, Ulaya huko.
Mm. Ulaya.
Lakini huku wale maarchaeologist wanaendelea kuchimbua vitu vingi vingi na kuweza kupata mambo mengi.
Mm. Ah.
Sasa leo hii sio huu
Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na Mchina akatengeneza simu yake hii hapa.
ndio.
Lakini mbongo anafanyeje?
Mchina huyo, hiyo simu ikiharibika, Mchina simu ndio ikiharibika, mrudishie yule yule Mchina aliyetengeneza, atakwambia imekufa hii, haiwezekani.
Yaani Mchina ametengeneza simu hii hapa. Ikija kwetu huku hawezi. Imekufa. Lakini mbongo.
Lakini rudisha kwa mbongo na simu inawaka na si unaona sasa?
Mhm. Hiyo ni akili nyingine mwalimu hiyo.
Ndio maana nikakwambia, ndio maana Waafrika tulidhibitiwa na elimu.
Ina maana kwamba wao wanachojua ni kanuni.
Ehe, ndio.
Kanuni waliichukua.
Ndio. Sasa nje ya kanuni ni nini?
Sawa sawa.
Ndio swali hapo uweze kujiuliza, nje ya kanuni ni nini? Mimi nimefanya kazi na hawa watu wa Ulaya, nakuta kitu kimeharibika na ni fundi kabisa, Anaanza kuangalia kwenye kitabu hii circuit, kanuni, circuit, kama hajaelewa ataingia kwenye mtandao, atagoogle, ataingia mpaka kwenye saiti za kiwanda kilichotengeneza hicho kitu.
Kanuni hiyo. Anaangalia kwenye kanuni. Mm. Mm.
Aingia pale na nikupe mfano mmoja, tuliharibikiwaga na kombo. Kombo ni ile spika ya ile bass guitar kupigia.
Mm.
Basi huyo bwana engineer kaingia mpaka kwenye saiti, akachati mpaka na kampuni yenyewe iliyotengeneza, wakamwambia hiyo haiwezekani tena.
Ah, ah.
Tunaangalia tu sisi tuko pale. Amemaliza akasema hii imekufa. Tukamwambia, akamwambia hii bado haijafa, mbona bado na ni mpya bado? Ambia hii mbona bado mpya? Ah, hamna, hii haiwezekani. Ambia sasa mturuhusu sisi tuite sasa fundi wetu. Fundi akaja hapa.
Mhm.
Yaani masaa mawili ni mengi. Imerudi ni mpya. Yaani kila kitu kimerudi kwenye fomu yake. Wakabaki wanaangalia hivi. Wasema these people are very intelligent.
Ah.
Wale wazungu sasa wasema hawa watu wana akili sana. Umeona? Haya, V8 la mzungu likakorofisha.
Eh.
Wakamuita fundi wa kibongo. Akaja fundi wa kibongo anafungua fungua, yani tulivyowabishi.
Na tulivyo wabishi. Hatukubali kushindwa.
Maana yule fundi wao mzungu yeye alisema hii imekufa, yani injini hii inabidi tuagize.
Ehe. Imekufa. Eh.
Lakini bwana mmoja sasa akasema ngoja tuite fundi tumwangalie.
Mbongo.
Fundi akaja pale akaiangalia, akawaandikia ni hiki na hiki na hiki kinatakiwa.
Eh. Leteni.
Akasema huyu sio anatuibia hela. Maana injini yenyewe kuiagiza ni bei ghali. Yeye kataka 800,000.
Eh. Eh.
Akaambia ngoja tumpe, ngoja tupoteze tuone. Akaenda dukani akarudi pale, alifungua injini yote, alafu ameweka, maana wao wakifungua wanaandika. Akifungua nati hii anaandika anaweka pale, akifungua hii anaandika anaweka. Mbongo hajawaandika, alafu kazichanganya changanya tu.
Unaona hapo?
Sasa wakati wa kufunga wakajua kuna nati zitabaki pale chini, zote zimefungwa, akaambiwa washa gari na gari ikawaka.
Mhm. Katembe.
Si unaelewa hicho kitu?
Mwalimu, hiyo akili ya utofauti sana hiyo.
Yes. Na ukumbuke sasa, ndo pale nikukwambia kuwa elimu iliyoletwa Afrika ni elimu ambayo kimsingi, kwa sababu ukumbuke walichukua vya kwetu alafu wakaenda wakatunga mitaala ya elimu ambayo elimu hiyo ndio ikaja sasa ikaletwa Afrika.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa umewahi kuona mtoto akiwa mdogo hivi wakuta ametengeneza kitu ambacho nyinyi wenyewe mnakishangaa, lakini the moment yule mtoto alipoenda shule vile vitu vyote vinakata.
Eh. Mhm. Inakata vyote. Mm.
Si umeelewa?
Kweli.
Kwa yani ni elimu dhidi ya akili.
Mm.
Ndo hapo sasa yes, ndo hapo sasa tulipochezewa.
Zinapambana.
Ukumbuke hata elimu yenyewe waliotuletea elimu wametumia akili. Yaani mtu aliyetunga hiyo mitaala ya elimu aliyotuletea alitumia akili, hakutumia elimu.
Ametumia akili.
So unaona sasa, ndio maana nikakwambia akili ni bora sana kuliko nini? Kuliko elimu. Hatukatai kuwa elimu ni mbaya, ila sasa ni elimu ya namna gani? Na tunachoongea kwa Afrika walituletea sasa kitu kinachojulikana kama copy of education.
Mm.
Kwao iliwasaidia, lakini kwetu haiwezi kutusaidia kwa sababu matatizo yetu hayafanani na ya kwao.
Mm. Mm.
Matatizo yetu yangetakiwa tupate akili ya elimu kutokana na akili ya Waafrika.
Eh. Sawa.
Si unaona kitu kama hicho?
Mm.
Ukumbuke pia masuala ya kijiografia.
Mm.
Ukumbuke pia swala la kimazingira. Ukumbuke pia magonjwa yanayowasumbua jamii zingine. Kwetu huku unakuta sio tatizo. Ndio maana unaona wakati wa COVID ule umewatesa sana watu wa jamii zingine.
Mm. Eh, eh.
Lakini ukija huku Bongo unasema mbona mafua tu haya.
Mm.
Mtu huyo amepiga matangawizi yake na malimao moto, yuko busy na makazi.
Kama imeisha tu hii. Eh. Mm.
Kwa nini? Ndicho hicho ambacho sasa nachokiongelea. Kwa hiyo Bwana Deogratias Festo, hasa hasa hili ndilo ambalo nimeona leo tuweze kuliongea ili tuweze kujua kuhusiana na haya kuwa, maana niliongea kuwa ilihitajika mawazo ya kikoloni kuingizwa vichwani mwa Waafrika ili kubadilisha akili ya watu weusi kutoka kujikubali na kujipenda.
Ndio. Mhm. Mm. Mm.
Nje na hapo basi manake ndivyo tuko hapo.
Mm.
Kwa hiyo sasa kipindi kijacho nitaingia ndani zaidi hasa hapo kwenye swala la elimu.
Mhm. Elimu.
Ukiingia pale Afrika Kusini kwenye chuo kikuu kimoja cha Afrika Kusini, kuna maandishi pale wameandika pale getini.
Mm. Mhm.
Wamesema wanapotaka kulipiga taifa lolote lile, huna haja ya kutumia makombora au bunduki.
Eh. Eh, eh.
Wewe shusha kiwango cha elimu.
Basi.
Ukishusha kiwango cha elimu, taifa hilo litazalisha madaktari ambao wagonjwa watafia mikononi mwao, litazalisha wana uchumi ambao pesa zitapotelea mikononi mwao, litazalisha wahasibu ambao mahesabu hawajui yani tena wafanyeje, litazalisha viongozi ambao yani uchumi utaangukia mikononi mwao.
Mm. Mhm. Ehe. Eh. Ehe. Eh, eh.
Ndio maana ya nini ya elimu.
Eh, eh.
Elimu ni kitu muhimu sana, lakini je, elimu hii umeipokea ni elimu kutoka wapi?
Mm. Elimu ama elimu ya namna gani?
Ama elimu ya namna gani? Ndio maana nimesema elimu ambayo haija connect na rasilimali ulizonazo, hiyo sio elimu.
Sawa. Mm. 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 Ulisha kulizungumza hilo jambo mwalimu.
Maana yes, ndio maana yake.
Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Sio tu elimu, demokrasia ambayo haiconnect na maendeleo yenu, hiyo sio demokrasia.
Sio demokrasia hiyo. Sawa.
Yani ikija demokrasia ni ya kupinga tu kila kitu. Kiongozi anafanya hiki ni kupinga tu.
Ni kupinga tu.
Kiongozi anafanya hamna, afanye nini sasa?
Sasa nataka afanye nini?
Hiyo inakuwa sio demokrasia.
Ehe. Ndio.
Na Mungu ametubariki sana Tanzania. Unajua tuna mambo ambayo mimi nayaangaliaga hasa kuanzia wakati wa mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete.
Mm. Mm. Eh. Mm. Eh.
Unakumbuka vizuri, mzee wa watu ni mpole na ni mzee wa kutabasamu wakati wote.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Alitukanwa matusi ya kila aina, unakumbuka kile kipindi?
Sana. Nakumbuka.
Yaani alitukanwa na wale sasa wanaojiita wanademokrasia, tukanwa kweli, hey, nchi inahitaji mtu mkali, hey, nchi si vile.
Mm, mm. Mm. Mm.
Na mzee wa watu anawaangalia tu.
Mm.
He, Mungu bwana si Athumani.
Si Athumani akatuletea, mlikuwa mnamtaka.
Akaja mtu ambaye sasa mlikuwa mnamtaka huyo sasa ndo alitukanwa kupita maelezo.
Afu sisi ni kigeugeu walimu wanadamu eh.
Wakaambia yani mzee Kikwete alikuwa anafanya vizuri, wamesahau walikuwa wanamtukana wakati yupo.
Mpaka nakumbuka wakati nakumbuka wakati wa kipindi cha kampeni wakati zinafungwa kampeni, rais mstaafu wa awamu ya 4 akawa anasema, ninyi si mlisema mimi ni mpole, oh, sasa nimewaletea chuma hiki hapa chuma.
Ndio. Yes. Ehe. Ehe. Yes. Mhm. Huyu ni mpole. Chuma hiki kitawanyoosha.
Na ni kweli.
Na kweli kikawa chuma. Haya, hapo tukaanza, yani ni asili, ni nature, sio ya binadamu. Watu wakasema hapana, mzee wetu yule mzee Kikwete alikuwa ni mtu mzuri sana.
Oh, sana wanadamu bwana.
Haya, chuma kikaondoka. Umeona, amekuja mama mwenye upendo na watu wote.
Ehe.
Unajua maana mpaka kaleta maswala ya tukae pamoja, uridhiano, maridhiano, tujenge nchi yetu kwa pamoja.
Tukae pamoja, tujenge nchi yetu. Sawa.
Watu wale wale waliokuwa wanamtukana Chuma wameanza kumkumbuka tena Chuma. Unaona?
Wanadamu bwana mwalimu.
Lakini ndo tunarudi kuconclude mambo yote na kusema kuwa demokrasia haikutufaa sisi wa Afrika.
Sawa. Mm. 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 Mm.
Tulikuwa na mifumo yetu sisi wa Afrika, kwa sababu watu hawali demokrasia.
Mm. Mm. Mm.
Demokrasia ijengi majumba, demokrasia ifanyi maendeleo.
Mm. Ndio.
Demokrasia ulikuwa ni mfumo wa kikoloni wa kutugawa, na ndio maana unaona tumegawanyika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kiukweli ili tuweze kuja pamoja lazima tujali, tuangalie demokrasia inayojali maendeleo au mustakabali wa taifa letu na amani yetu, kwa sababu kama hao hao wanaojiita ni wanademokrasia wanasema bora hapa kinuke kama Libya.
Mm-hmm. Amani yetu. Mm-hmm.
Umewahi kusikia kauli za namna hiyo?
Sasa kikinuka tunaenda wapi wengine hapa?
Nikasema hawa hawajui gharama ya amani kuipoteza. Lakini mahali kuna amani, wewe ndo maana watu wanaongea ovyo ovyo.
Mm-hmm.
Naonaga na vijana fulani hivi wa ovyo ovyo huko mitandaoni, nasikia, oh, mimi sijui serikali inataka kuniua. We, serikali ikitaka kukuua sekunde mbili ni nyingi ujue. Ni mambo tu ya ajabu ajabu tu kwa sababu tu ya hicho kinachoitwa kwa demokrasia ambayo inapinga maendeleo ya taifa, hiyo sio demokrasia.
Mm. Mm. Mm.
Elimu ambayo haija connect na maendeleo yenu pia na yenyewe hii inabidi ifanyiwe namna.
Mm. Sio demokrasia.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu kwa Tanzania hapo naona mitaala ya elimu mingi sasa inafanyiwa ukarabati kidogo, lakini na masuala ya ufundi, kwa sababu viongozi wetu wamekuwa wakituambia kuwa wanaohitimu ni wengi, unakuta ajira serikalini ni chache kuliko waliohitimu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Je, tufanyeje? Lakini ukiwa na ufundi, ufundi haumtupi mtu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, ndio maana wanahimiza.
Kabisa.
Kwa hiyo haya ni mabadiliko ambayo sasa tunayaona kwa Afrika, hapa kwetu Tanzania, lakini na maeneo mengine pia.
Mm. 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 Na maeneo mengine.
Yes.
Safi msikilizaji, dakika ni 32 mara baada ya saa 3 usiku. Kipindi hewani Hazina katika